Waheshimiwa wote ambao kwa kawaida itifaki inabidi nitambue uwepo wenu, lakini mimi nasema Mungu anatambua uwepo wenu, mimi tena sisemi. Lakini la pili ni shukuru hii taasisi ya Assalam Islamic Foundation kwa kuandaa hadhara hii kubwa nzuri, lakini ile namna yenu ya kuteua wahadhiri, na hasa ulipomleta huyu Sheikh Bane umenifurahisha kweli, kwa sababu Sheikh Bane yeye hana ubaguzi. Mimi nasema wazi wazi, mimi sina kigugumizi katika shekhe asiyokuwa na ubaguzi huyu. Hata katika maulidi atakuja, isipokuwa atakuwa asimame kiamu, lakini kaja kabisa. Lakini muhadhara atatoa, kama ukimtaka atoe muhadhara wa kuwanufaisha Waislamu atatoa. Wengine katika ile ghului ya kubaguana anasema siwezi kwenda pale kwa makhurafi. Yani sisi wote makhurafi. Hivi tumezungumza khurafa hapa leo? Hongera baba, Mungu akutie peponi bila kuhesabiwa. Sio na sio wewe, tuna watu wa Mbezi wengi waingie. Jamani, mimi hapa huyu DC wa Ilala miongoni mwa kazi zake ni mwenyekiti wa kamati ya amani na usalama pale Ilala, au sio? Ni kwa ulinzi na usalama. Ni kuhakikishia kwamba mimi ulinzi wako na usalama wako unanigusa kweli, maana mimi imamu wa msikiti wa Manyema sijapata changamoto yoyote ya kiusalama pale, kuonyesha kwamba unafanya kazi vizuri. Wa kwanza kukuombea dua katika hadhara hii ni wewe, kwa sababu lazima Allah Allah jirani, wewe ndio jirani yangu kabisa. Taarifa pale ninazo vizuri namna mambo unavyoendesha, na ninamwombea dua pia mkuu wa mkoa ambaye ni bosi wako. Mwambie Jongo anasema Tawile, yaani anafanya vizuri kabisa. Lakini DC umetuamrisha, ingawa umetuomba, lakini sisi kwa kuwa wewe ni mtawala kwetu tunachukulia hiyo ni amri, lakini amri yenyewe ni muhimu sana, kwamba umetuambia tumuombee dua huyo mbunge wa Mkuranga, ambao wengine wamesema sikupenda kumuita mstaafu, kastaafu la lini? Alafu anastaafu kwa vipi? Angali mbunge huyo. Lililofungwa bunge huko, lakini wabunge wangalipo, ila wale ambao nani, lakini huyu bado mbunge, na ndio maana bado waziri. Akinyang'anywa ubunge na waziri utakuwepo? Mithali ni waziri wa ujenzi, basi na ubunge angali nao, kwa sababu utaratibu wa nchi hii wanaoteuliwa uwaziri, kwa sababu kwanza wanakuwa ni wabunge. Kiondoka ubunge na uwaziri utaondoka, kwa hiyo ubunge ungalipo na hakuna kustaafu hapo. Kwa khiari yako usistaafu, akiamua Mungu yeye huna janja, lakini kwa khiari yako hamna. Sasa pia tumeambiwa na DC tumuombee na mama. Sasa tusije tukazongwa na jambo lingine hapa tukakosa kumuombea mama. Naibu mufti wa Zanzibar sema ile iliyotusababisha tusome sura Fatiha. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Yenyewe inatosha hiyo. Inatosha kweli kweli hiyo. Tusitie maneno yetu sisi ikaharibika bure. Tumeshamwombea mbunge wetu, tumeshamwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Doktor. Tunachomwombea nini? Tunachomwombea aendelee. Aendelee Mungu akijalia, na sisi Mungu atujalie tujiombee. Mungu atuwafikishe tuweze kutiki. Mungu atuwafikishe tusitiki kwingine ila kwake. Tunayo haki ya kuomba hiyo. Hii sio kampeni. Hii ni tunamuomba Mungu atujalie tusitiki kwingine ila kwake. Hiyo tunamuomba Mungu. Na watu wa Mkuranga pia na wao Mungu awajalie wasitiki kwingine ila kwa Ulega Abdallah Hamisi bin Qasim Ulega. Mungu awajalie hilo, awawekee hilo na ni hii. Taratibu zinaendelea huko, au sio bwana? Na taratibu za kwanza, majina yarudi, jina lako nawe lirudi, Mungu ya Rabbi lirudi. Tunaomba hiyo. Na hiyo haiwezi kuitwa kampeni. Hii sio kampeni hapa. Hii dua. Mtu asije, jamani waandishi wa habari msije mkabadilishe hii dua. Tulichokatazwa kupiga kampeni mapema mapema bado hiyo marufuku. Lakini dua haijakatazwa. Mungu atuwafikishe hivyo. Lakini taasisi ya Assalam nawakumbusha, kama mlivyomwita Bane na mashehe wengine ambao wamefanya muhadhara mizuri hapa, hivi kule kina mama nao hakuna msemaji kule wa kusema neno lolote? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alivunja huu mfumo dume huu, khudhu nisfa dinikum min hadhihi alhumaira, chukueni nusu ya dini yenu kwa mwanamke huyu, yani Bibi Aisha. Sasa baada ya kufa Aisha ndio wamekufa wote. Ha? Wapo kina mama kule mkiwawekea pale wanaweza kusema maneno hapa mpaka haya ya bana yote tukayadharau haya. Hii kina mama nao waseme, wanayo ya kusema, wapo kule, wana uwezo tena wakati mwingine kuliko sisi. Kuna kina mama wana uwezo wa kielimu na kuelezea hiyo elimu yenyewe kuliko sisi, wapo. Naomba hadhara kama hii ikiandaliwa, mashekhe wanamume kama hawa, lakini na masheikha wawepo kule. Unaona? Hata kuna wale wengine wanagombea gombea ubunge, yuko mama naye mbunge, mmesema mbunge nini? Kiti maalum. Kwa nini naye asipewe hapa akasema kidogo, mama njoo tuwe salamu mama we. Wewe kiti maalum njoo mama, yupo hapo? Kama yupo aje naye atoe ndani hii. Wallahi mama kama upo njoo. Yupo? Katoka eh? Basi kama katoka basi mwenye akiwa alipo na lake alipo. Hii tusiwaweke nyuma kina mama jamani. Wallahi hasa katika masuala ya dini haya. Kama tunataka dini yetu iendelee, kina mama tusiwaweke nyuma. Tusiwasahau. Mmeipokea eh? Ndio shehe wa mkoa. Baada ya hayo jamani, Sheikh Bane kasema maneno kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anahama kutoka Makka kwenda Madina, aliyemjulisha njia mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Urayqit.
Akasema Sheikh Bane, lakini huyo bwana hakuwa Muislamu. Hii kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa na udini, hakujali udini, alijali amani na usalama atakayoipata itakayomfikisha wapi? Madina. Lakini kabla ya huyo Abdullahi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahamisha masahaba zake kutoka pale Makka akawapeleka Ethiopia. Akawaambia kuna mfalme Ethiopia ni muadilifu sana, na yeye mwenyewe alikuwa Mkristo mfalme wenyewe. Ingalikuwa Muhammad ana udini, angaliwapeleka masahaba zake kwa mfalme Mkristo wakapata himaya. Na walipata himaya? Hawakupata, wamepata kwa Mkristo na ziada. Lakini Bwana Edward Mpogolo, ili upate kujua, kaa bwana, wala usipate wasiwasi, ili upate kujua sisi Waislamu hata chembe hatukufundishwa udini. Penda dini yako, sali kama unavyotaka, unasikia, lakini huna ruhusa ya kumchukia asiyekuwepo katika imani yako. Qur'ani inasema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighu ma'mana. Maana yake maneno haya Kiarabu Qur'ani hiyo, lakini Mungu anasema kwa lugha yetu mimi na wewe Mpogolo, yoyote katika washirikina amekutaka himaya, mpe himaya. Yani Mungu anamwambia Bwana Mtume, mpe ulinzi, mpe ulinzi na himaya, mpe na chakula ale, maana huwezi kumpa mtu ulinzi alafu ana njaa, mpe na kula na maji anywe, na akitaka kwenda msalani aende, lakini yote ndio usalama wenyewe. Alafu akisha anataka kuondoka, msindikize mpaka katika eneo lake la salama. Ndio Qur'ani inavyosema. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Naambia hapa tuna udini si hapa? Sisi Waislamu hatuna udini. Sasa wale wengine ambao kipindi hiki cha uchaguzi wanaanza kusema yule Islamu, yule kavaa ushungi, yule yuko kichwa wazi. Kwani sisi hapa tunachagua ushungi, tunachagua uwezo wa mtu wa kufanya mambo? Mama Samia Suluhu alichokionyesha katika nchi hii uwezo na weledi wa kufanya mambo. Kama ingalikuwa ushungi tu, huku Tandika kuna mishungi, huku kiboko kweli kweli. Kabisa mimi wake zangu wote ushungi mtupu. Sasa niwalete pale watufanye kama yale mama anafanya yale. Sasa jamani, sisi tunachotaka maendeleo, na maendeleo tunayapata kupitia kwa kina mama, kwa mama huyu mama na wanaona msaidia. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa wale wanasema wewe mama huyu Muislamu tena katoka Unguja, kumbe atoke wapi? Sasa kama katoka Unguja, mwingine atatoka Tabora, mwingine atatoka hivi, ndio si tuko Tanzania, ndio Tanzania ilivyo hiyo. Tena hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawasihi wale wenzetu wenye mawazo hayo ya kiubaguzi ubaguzi, hayafai. Tutaichafua nchi yetu na tutachafua amani yetu. Unaona? Kwa sababu wewe Mpogolo DC wangu unaulinda msikiti, maana hiyo kamati yako ya ulinzi na amani, si unalinda ule msikiti wa Manyema? Na makanisa Kariakoo yote unalinda, huyalindi? Unalinda. Na akiwa DC Muislamu pale makanisa Kariakoo atayalinda, hayalindi? Na wale maaskofu wanawalinda, hawalindi? Mimi imamu unanilinda, husilindi? Hivi nikija kulalamika kwamba bwana najisikia vibaya pale, utakosa kuja uji. Bwana, nikitaka kidogo nikupige bomu na kulipua sikulipui. Si bomu, umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani sisi tunataka DC tu anayefanya kazi ya UDC. Yani sasa nchi yetu hii Tunataka tuwe katika amani na utulivu. Unasikia sana bwana? Tunaendelea na mambo yetu haya. Unasikia sana bwana? Na watu na mimi alhamdulillah nimetoa wito sana sana vijana waende wakachukue fomu, wanaotaka ubunge, wanaotaka nani hii. Aiwa yule pale yule naye kachukua yule fomu, yule kachukua fomu na dua nimemwombea. Unaona bwana? Alhamdulillah rabbil alamin. Alafu jana nimepita katika ile nai yake kanipa mikate huyo na skirimu usiku. Hiyo pachika hapa asante.
Na mimi namuunga mkono hapo hapo.
Katika kilemba. Asante. Muda.
Bwana Shafi Dauda basi asante.
Unasikia bwana? Alafu nimesikia hata Shafi Dauda naye kachukua.
Mimi nachukua ya diwani.
Wewe wapi? Ndio.
Allah.
Wewe msipe.
Hataki.
Shafi Dauda ndio uko wapi nikuone? Ndio wewe. Sasa Shafi Dauda wewe sijui kama ubaya ubwela au wapi wewe sijui. Kongamano. Asante. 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 Salam. Asante inshallah. Asante bwana. Kongamano hili Sheikh Muharram Mziwanda DC alisema lifanyike kila wilaya. Mimi binafsi naunga mkono jamani, namuunga mkono DC. Unaona hivyo? Na wewe Sheikh mkoa unasemaje? Imepita eh? Basi. Sasa idha qalat hadhami fasaddiquha fa inna alqawla ma qalat hadhami. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Takbir. Asante sana mgeni wetu rasmi Sheikh Hamid Masoud Jongo ambaye unamwakilisha mufti wetu na Sheikh mkuu wa Tanzania kwa hotuba hii iliyosisimua, iliyochangamsha, lakini pia iliyotufungia kongamano letu hili. Sasa hivi bila kupoteza muda,